Kwenye usiku wa mahaba ndindindi, kapo ya GIGY Money na MO JAY walipata tuzo ya kuwa ni maex ambao wanasumbuana sana mtandaoni. Yaani wameachana lakini wamekuwa wakisumbuana. Kama unakumbuka pia GIGY Money kwa muda mrefu tunaona akiingia live na kucomplain kuhusu MO JAY, masuala ya matunzo ya mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni maex ambao wameachana lakini wamekuwa wakikiwasha sana huko mtandaoni. Kwa hiyo siku ile walipatiwa zawadi hiyo ya kuwa ni maex ambao wanasumbuana na kukiwasha kweli kweli. Na MO JAY juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti mpenzi wake na kumtambulisha rasmi, watu wakafahamu kwamba MO JAY right now yupo na nani katika mahusiano, na aliandika ujumbe mrefu sana kumwandikia mpenzi wake, kumshukuru, kuonyesha mahaba. Of course tulikuwekea story hiyo ya MO JAY na mpenzi wake mpya, na baada ya MO JAY kuposti posti ile akimposti mpenzi wake, watu wengi sana walikuja pale kucomment, wengine wakimtagi GIGY Money kwamba lazima Gigi atakianzisha, atakiwasha baada tu ya kile ambacho pengine MO JAY amekiposti kumposti mpenzi wake. Sasa muda mfupi uliopita kwenye page ya Instagram ya GIGY Money ameposti tu picha hapa akiwa na huyu mpenzi wake mpya, yeye yuko na mpenzi wake huyo Gigi, alafu amefunga comment kwamba kwenye posti hii huwezi kucomment chochote kile. Amefunga comment, alafu kwenye caption ameandika kina fulani wamenuna, wamenuna, wakiniona na mpenzi na wakera, nasema nawapa pressure eti roho na warusha. Alafu hapa akaweka na emoji za kucheka na kumaliza na kusema kuna mtu anateseka sana na mahusiano yangu. Na mwisho kabisa akaeka mlipa ada za mwanangu na kumaliza na kuweka na emoji za kopa. GIGY Money ameposti ujumbe huu na amenukuu hii, haya ni mashairi katika wimbo mmoja wa taarab. Ni vijembe hivi ambavyo GIGY Money ameviandika hapa, na pengine ukipitia hapa hajaweka nafasi ya kuweka comment, amefunga comment. So pengine labda GIGY Money ameposti hii kwenda kwa mzazi mwenzake ama aliyekuwa mpenzi wake MO JAY, kwa sababu tumezoea kuona GIGY Money akimshambulia MO JAY kwa namna hiyo. Kwa hiyo hapa ameandika tu ka ujumbe haka kafupi, ni kama kijembe hivi kwenda kwa mtu fulani, alafu amefunga comment kwamba huwezi comment kwenye posti hii, na kusema kwamba wakimuona na mpenzi wake anawakera, anasema anawapa pressure na roho anawarusha, na mwisho hapa anasema kwamba kuna mtu anateseka sana na mahusiano yake. Sasa pengine watu wanahisi hiki ambacho amekiandika GIGY Money ni kama jibu kwenda kwa MO JAY, kwa sababu MO JAY juzi aliposti mpenzi wake, na of course ameandika mengi sana pale akimsifia na kuonyesha kabisa anafurahi kuwa naye, ujumbe ambao ulikuwa umejaa mahaba kweli kweli. Kwa hiyo kwa post ambayo Gigi ameiposti hapa, mashabiki wanafikiri pengine labda ameandika hili kumjibu MO JAY kwa kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Umeona posti ya GIGY Money hapa ambayo ameandika, niambie umeitazama, una mtazamo gani? Nafikiri pengine amemwandikia MO JAY au basi ni ujumbe tu ameutoa. Unafikiri nani kaandikia ujumbe huu? Tuambie maoni yako ni yapi, na salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.